Wenye kuandika inasema, nimefika mwalimu.
Ehe. Inasema aje?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Eh. Ati Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika ardhi yake.
Sawa? Ndiyo. Ehe. Eh. Soma.
Ninyi hamuna mlinzi,
Soma, sikiliza hapo. Moja. Ninyi Waislamu kama huyu. Ninyi Waislamu hamuna mlinzi.
ninyi hamna mlinzi wala mwombezi isipokuwa yeye tu.
Ehe. Isipokuwa maliza.
Je, hamufikiri?
Eh. Sasa kama yeye ndiye mwombezi wenu, anaombea kwa nani? Abubakar, kuja kwa Yesu bwana. Ukienda kula to, Yesu aliomba. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu, ala huyo anaomba, anaombea kwa nani? Ukija hapo utakuja kutujibu. Ya pili, akasema huyu eti kwamba Yesu tunasema ni Mungu na alikufa akasahau Allah. 8:24 Qur'an, nipatie hiyo mwalimu wangu, usishangae. Imeandikwa Qur'ani hiyo, tunasoma pole pole tu.
8:24.
8:24 Qur'ani.
Eh, ukielewa Qurani vizuri utasilimu tu.
Eh. Ah, ukielewa Qur'ani huwezi kuwa Muislamu. Utakaa kanisani, huwezi kaa msikitini tena. Maana ukielewa Qur'ani utajua Allah amekufa na hajawahi kufufuka.
8:24.
Soma. Unashangaa, si ni Qur'ani yako usisome?
8:24 inasema, enyi mlioamini,
Unaona anashangaa, hii ni gani? Ni yetu hiyo. Kaya kama wewe, ya ayyuhalladhina amanu, soma.
mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Eh. Sawa. Eh. Sawa. Ehe.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Alafu Waislamu waja, mimi ndio nimetoa aya, lazima niiweke vizuri watu waelewe. Jueni ya kuwa Waislamu unasikiza sauti hii. Jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma, huingia, ehe, mara eh, wapi wapi amefufuka?
huingia kati ya mtu na moyo wake, mara anakufa, mara akafa. Basi
Hoja, wapi Allah amefufuka? Ukinitolea hiyo basi mimi kesho napiga shahada, mimi naingia msikitini, najua kuadhini sana, nashika tu sikio, Allahu akbar, Allahu akbar, unakuja wote tunaanza tena, nawaswalisha Allahu akbar, nafunga vizuri kabisa, Allahu akbar, yote mpaka sehemu ya Allahu liman hamida. Lakini kwa sababu hamna hiyo, njooni kwa Yesu ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli. Hiyo hoja ambayo ametoa ni hafifu. Afadhali mngerudisha huyu mwalimu wa kwanza, huyu alikuwa afadhali kidogo, alikuwa na kitu namsikia. Huyu ndio sikusikia kabisa, maana yeye alikuja kulalamika, oh, sijui namna gani hiyo, uwezani na hiyo hoja ni kwamba Mungu wa kweli ni yupi? Sasa mimi nakuonyesha Yesu ndiye Mungu wa kweli na unastahili umwabudu na umsujudie yeye. Mwalimu wangu uko tayari? Mathayo 28:17, nipe hiyo 28:17.
Mathayo 28:17
Yuda 1:4 huko siingii, maana hiyo ni hoja za kitambo sana zilisha na wakati. Mathayo 28:17 inasema namna gani?
inasema, nao waliopona walimsujudia, walimsujudia,
Hey. Ehe. Walifanya nini? Walipomwona Yesu walimsujudia.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Baadhi yao kama Abubakar hapa na wenzake waliona shaka mpaka sasa hivi ukiwaambia abuduni Yesu hawataki. Na wa kuabudiwa ni Yesu peke yake, sio mwingine. Yesu ndiye anastahili kuabudiwa. Andiko liko wapi? Mwalimu wangu, Luka 24:51. Anayestahili kuabudiwa ni Yesu. Hiyo uruke juu uteremke chini, upende usipende, ulie usilie, Yesu ndio unafaa uabudu.
Luka 24
Soma 24:51.
24 ngapi? 51 anasema, ikawa katika kubariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, akamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu, kisha wakamwabudu.
Eh. Ehe. Sawa. Ehe. Sawa. Kaka, soma vizuri. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Wacha wakafanya nini? Wakamwabudu nani huyo? Yesu Kristo ndiye anastahili kuabudiwa, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa. Alafu akajaribu kutafuta andiko ili arekebishe, lakini kwa bahati mbaya likampotea. 4:86 Qur'an, Noble Qur'an, andika hiyo tena ndio usipotee. Nione kama utarekebisha hiyo andiko, maana Ikhlasi ilisema Allah hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa ndio nataka kushindwa. Ile andiko linafanya nini kwa Qur'ani? Soma hiyo mwalimu wangu.
4:86.
Unajua Muislamu yote ukimwamsha hata usingizini, vipi atakwambia qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Hata mtoto.
Ah.
Muulize inasema nini? Hana habari. Soma usikie.
Tuende wapi kwenye sherehe?
Soma haya kwanza.
4:86 kwenye kuandika, sikilizeni kwa umakini. Inasema hivi: when you are greeted with greeting,
Ehe. Ehe. Yaani ukisalimiwa huko sokoni eh?
greet in return with one is better than it.
Yaani wanasema hivi kwa ufupi, wakati Allah alimuumba Adam kwa mujibu wao, alimwambia aya, enda kasalimia wale malaika. Alipoenda akaambia malaika, asalamu alaikum. Malaika wakamrudishia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akashangaa ni kitu gani hiki? Sasa sababu nzuri ya hiyo aya ilikuwa ni gani? Piga sababu nzuri hapo chini.
Sababu nzuri. Sherehe.
Inasema nini?
Sherehe yake inasema, narrated Abu Hurairah radhiallahu anhu, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said,
Muhammad said,
Allah created Adam in his image,
Allah alimuumba Adam kwa mfano wake.
60 cubits, about 30 meters in height.
Ehe. Kwa hiyo alimuumba Adam akiwa na urefu gani mwalimu wangu?
30 meters.
30 meters in height, si kweli? Na inasema Allah alimuumba Adam kwa mfano gani?
In his image.
Kwa mfano wake, si kweli? About 30 meters in height. Kwa hivyo inamaanisha Allah urefu wake ni 30 meters in height. Ni Qur'ani, sio kitabu yangu. Ni vitabu vyetu vimesema. Kwa hivyo tunaenda tu pole pole, ni vitabu vyetu vinasema. Kwa hivyo huwezi ukapinga kwamba Yesu si Mungu. 21 aya 700 kitabu cha Ufunuo Yohana na kuonyesha, maana nyinyi wote mnasema mnataka kwenda mbinguni, mnataka kwenda Firdaus. Huko mkienda huko, Mungu wenu atakuwa ni nani? Atakuwa ni Allah. Allah peponi haingii. Soma
21:4 Ufunuo
21:7, nakwambia usikilize vizuri.
aya 7 inasema, yeye ashindaye
Sikiliza, yeye ashinda. Hata Muislamu uko hapa, ukishinda ulimwengu huu, maandiko anasema yeye ashindaye atarithi haya.
atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
Yesu anasema nami, ati Yesu anasema nami nitakuwa Mungu wake, alafu naye atakuwa mwanangu.
naye atakuwa mwanangu.
Kwa hivyo kama humtaki Yesu saa hii, utafute mbingu unaenda. Kama ni ile mbingu iko huko Firdaus, Yesu ndio bosi huko. Sasa sijui utapitia wapi. Yesu ndiye Mungu wako, upende usipende. Mwalimu wangu, kwa sababu hoja ziko wazi na haiwezi pingika.
Ni
Mimi nataka tu nishereheshe nikimaliza maliza, maana sijaona mwalimu anaweza simama hapa apinge kwamba Yesu si Mungu. Sijaona mpaka saa hii. Huyu alishindwa akakaa chini, huyu akakuja. Sasa sijui kama ndio utakuja na wewe ukija ni mtihani kabisa, afadhali hata usimame. Tito 2:13, nipe hiyo. Tito 2:13.
Tito 2 Tito
Tito 2:13. Yaani unakariri Qur'ani unashindwa kukariri Biblia. Wewe namna gani?
muda mrefu
Tito 2:13, usijifanye ndio muda uishe. Watu wanataka kujua Mungu wa kweli ni yupi. Soma hiyo.
tulia basi kidogo, kitabu kidogo hicho na
Ndio mwenyekiti asema muda umeisha.
mwenyekiti tutakupa andiko lako lisome.
Haya, soma.
2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Haya. Andiko nasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu
Ati Yesu ni Mungu mkuu.
na Mwokozi wetu.
Kwa hivyo Yesu kulingana na maandiko ni Mungu mkuu. Wakati unasema Mungu mkuu kwa Kiarabu utasema aje?
Allahu Akbar.
Kwa hivyo wakati unaitwa Waislamu sikize leo, Allahu Akbar, Allahu Akbar misikitini. Unajua mnaambia Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu mkuu, wewe ndio ukaabudu huko. Kwa hivyo unapofanya ibada, unafanya ibada kwa Yesu. Maana andiko nasema Yesu ndiye Mungu mkuu. Kwa Kiarabu Allahu Akbar. Nani anapinga hiyo? Allahu Akbar. Yesu ni Mungu mkuu. 9:5 kitabu cha Warumi, nipe hiyo. Mwalimu utacheka sana, usijali.
9:5 Rumi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Kuwa kwa Yesu ni raha, yaani ndio. Sawa. Sawa. Ati? Ati?
Amen.
Kwa hivyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina, ni Yesu Kristo, sio Allah. Wachana na Allah bwana. Njoo kwa Yesu Kristo akupe uzima wa milele. Hiyo inabaki hivyo, na huwezi ukapinga. 10:16 kitabu cha Yeremia. Yesu ndiye Mungu mkuu. Labda akasema ati Bwana. Bwana umesahau kwamba Bwana, maandiko tumesoma Bwana ni Yesu. Na nikaweka challenge hapa. Kama Allah ni Mungu wa kweli, wapi ameumba? Mwalimu hajapita Amepita kule mbali, hajaonyesha wapi Allah ameumba chochote. Soma.
Yeremia 10 10:16 inasema
Eh, 10:16. Ama geuza mwalimu wangu, nisomee Qur'ani sura ya 102 aya yake ni ya 3. Sasa nimalize, hii ni ya kumaliza.
10.
Qur'ani sura ya 102 aya yake ni ya 3 ukiteremka.
Ehe, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sio hiyo. Qur'ani sura ya 102, sio 112.
Oh, 112.
Si nimekuambia sasa hivi umethibitisha. Yaani ikhlasi ndio imejaa kwa kichwa. Soma mwalimu wangu.
Ndio tauhidi hiyo, hiyo inaitwa suratu Tauhid.
Eh? Haya soma.
Eh, tatu na tuanzie tatu, sio?
Eh. Eh.
Haya, Takathur hiyo, sivyo?
Eh. Eh. Waislamu sikilizeni, sivyo?
Sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Sivyo hivyo. Eh. Eh. Na ni kweli karibuni hivi utajua sivyo hivyo ati Allah ni Mungu.
Kisha nasema sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo, sivyo hivyo.
Eh. Nasema sivyo hivyo. Eh. Soma. Sivyo hivyo.
Lau kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo,
Eh. Ndio. Eh. Sivyo hivyo kusema Allah ni Mungu, sivyo hivyo. Maliza.
ningefanya hivyo, hakika mtauona moto.
Eh. Hakika kama utaendelea kusema hivyo utauona moto kulingana na Qur'ani.
Mtauona moto. Kisha nasema utauona kwa yakini moto.
Eh. Eh. Kwa yakini utauona fi nari jahannam khalidina fiha abada, ni moto unaenda.
Kisha.
Kama utamkataa Yesu kama Mungu wako, motoni ndio unaenda. Ukitaka uzima wa milele ni ukubali Yesu ni Mungu tena mkuu tena mwokozi wetu, hivyo ndio utapata kufanikiwa. Lakini ukielekea hivyo utakuwa umekwisha potea. Mwenyekiti, dakika moja ni ya kwako. Hii ni ya wito kwako. Kubali Yesu kama Mungu mkuu. Ukubali Yesu, wachana na hawa. Huyu na huyu wanajua kitu wanafanya. Wewe unajua kitu wanafanya kwa kokoro kokoro. Peperu peperu, Uislamu dini ya haki. Hujui Yesu ndiye Mungu wako na anataka akuokoe wewe. Nakuongelea wewe mwenyekiti. Dakika moja ni yangu. Umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoza, akuokoe. Tunaona wasichana nguo ya kubatiza tayari na mwenzake. Mkubali shehe, unaingia kanisani bwana, unakuwa deacon kanisani. Unapendeza hiyo smile yako ni pale kanisani kukaribisha watu kanisani, sio kwenye.